Rais wa Urusi Vladimir Putin amethibitisha kuwa nchi hiyo imefanya shambulio kubwa dhidi ya Ukraine usiku wa kuamkia leo, ikitumia makombora 90 na drone 100. Shambulio hilo lilikuwa la kulipiza kisasi kufuatia mashambulizi ya Ukraine yaliyotumia silaha kutoka Uingereza na Marekani wiki iliyopita. Putin alionya kuwa vituo vya maamuzi huko Kiev vinaweza kuwa shabaha ya mashambulizi yajayo. Akizungumza kwenye mkutano wa Umoja wa Usalama wa Mkataba wa Pamoja CSTO huko Astana, Kazakhstan, Putin alieleza kuwa mashambulizi hayo yamelenga vituo 17 vya kijeshi kote Ukraine. Katika siku mbili zilizopita, Urusi imerusha jumla ya makombora 100 na drone 466. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alithibitisha takwimu hizo huku akilaumu Urusi kwa kutumia mabomu ya mtawanyiko dhidi ya miundombinu ya raia. Mashambulizi haya yamefuatia hatua ya Ukraine kutumia silaha za masafa marefu kutoka Uingereza na Marekani, ikiwa ni pamoja na makombora ya Storm Shadow na ATACMS kuishambulia ardhi ya Urusi kwa mara ya kwanza wiki iliyopita. Katika mkutano wa CSTO, Putin alisisitiza kuwa teknolojia ya makombora ya Urusi ni bora zaidi, akitaja mfumo wa makombora wa Iskander kuwa na masafa marefu kuliko mfumo wa ATACMS wa Marekani. Aidha, alipuuzilia mbali mfumo mpya wa Precision Strike Missile PRSM wa Marekani kwa kusema kuwa hauna uwezo wa kushindana na teknolojia ya Urusi. Putin alieleza kuwa Urusi inazalisha mifumo ya makombora ya masafa marefu mara 10 zaidi ya jumla ya nchi zote za NATO. Aliongeza kuwa uzalishaji unatarajiwa kuongezeka kwa asilimia 25 hadi 30 mwaka ujao. Silaha za sasa za Russia ni pamoja na makombora ya Kalibr na makombora ya hypersonic ya Kinzhal na Zircon ambayo Putin alisema hayana mfano duniani. Alitangaza mipango ya kuongeza uzalishaji wa mifumo hii na kuanzisha teknolojia mpya ya hypersonic katika siku za usoni. Putin alidai kuwa usambazaji wa silaha hata zile za hali ya juu hautaweza kubadilisha hali ya vita nchini Ukraine. Alisema uwezo wa uzalishaji wa Urusi na teknolojia zake bora zitahakikisha inaendelea kushinda mzozo huo. Wakati vita vikizidi kupamba moto, mkazo wa Moscow kwenye silaha za masafa marefu unaashiria awamu mpya ya mzozo yenye mashambulizi makubwa ya makombora na mashindano ya silaha kati ya Urusi na nchi za Magharibi. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.